Katika mechi hii Yanga mwisho wa siku, licha ya kwamba walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa cha asilimia 78, lakini pia walipiga mashuti 13, kati ya hayo 7 yalilenga lango. Mtibwa Sugar mpira walimiliki kwa asilimia 22, walipiga mashuti 9, 4 yalilenga lango. Lakini Yanga walipiga kona 12, lakini Mtibwa Sugar dakika 90 hawakuwa na kona hata moja, kudhihirisha kwamba Yanga mechi ilikuwa zaidi kwenye upande wao na kwamba walikamata karibu katika kila idara. Mwisho wa siku 4-1.
Karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Kwa mara nyingine tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tukiendelea kujadili mambo mbalimbali yahusianayo na michezo, hususan mpira wa miguu. Mzee wa data, karibu sana. Hatimaye mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar imekamilika na Yanga wameibuka na ushindi mnono wa mabao 4-1. Mzee wa data, karibu tujuze mechi uliionaje na nini hasa siri ya ushindi wa Yanga? Mzee wa data, karibu sana. Karibu tafadhali.
Asante sana madam. Unaponiuliza mechi nilionaje, hakika naweza kusema tu kwamba niliona ni ya upande mmoja, kwa maana kwamba Yanga walikuwa wazuri sana, walitawala mechi kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, ingawa kuna nyakati ambazo Mtibwa Sugar nao walijaribu kuonyesha makali yao kwa kufanya mashambulizi kuelekea katika lango la Yanga, lakini mwisho wa siku ni Yanga ndio waliotawala zaidi, ni Yanga ndio waliopiga mashuti mengi zaidi ya kulenga lango, na ni Yanga zaidi ambao mwisho wa siku walifika zaidi kwa wapinzani wao na kupata ushindi waliostahili wa mabao 4-1. Na pengine yule ambaye aliangalia kama mimi mwanzo mwisho, bila shaka anaweza kuamini kwamba pengine Yanga ilistahili kushinda zaidi hata mabao hayo 4-1, ingawa nao ulikuwa ni ushindi mnono sana. Ilikuwa vipi? Mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga lakini akicheza dhidi ya nani? Dhidi ya Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar. Lakini ikumbukwe kabla ya mechi hii walimu hawa walishakutana katika mzunguko huu wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na Yanga wakapoteza mechi mabao 2-1. Mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Ubaruku kule Mbarali mkoani Mbeya. Wakati huo mwalimu Zuberi Katwila wa Mtibwa alikuwa akiitumikia Ihefu. Kumbuka Yanga kabla ya mechi ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar walikuwa wamecheza mechi 9, wameshinda 8, wamefungwa mechi 1, 2-1. Hiyo mechi walifungwa na Ihefu, Ihefu ambayo ilikuwa ikiongozwa na mwalimu Zuberi Katwila kabla Zuberi Katwila kuhamia kwa waajiri wapya ambao ni Mtibwa Sugar, na leo akawa akikutana tena na Miguel Gamondi. Kwa hiyo ilikuwa kwenye makaratasi inaonekana kana kwamba kulikuwa na mechi ya Yanga dhidi ya Mtibwa, lakini kulikuwa na mechi pia baina ya Miguel Gamondi dhidi ya Zuberi Katwila aliyetoka kumuumbua katika mechi mojawapo ya ligi kuu msimu huu waliocheza dhidi ya Ihefu kama nilivyotoka kueleza. Sasa leo ilikuwa vipi? Mwalimu Miguel Gamondi alichokifanya, mbali na kupata ushindi mnono, mbali na kucheza vyema sana, mbali na kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu, kwa maana kwamba leo hii amecheza mechi ya 10 akishinda 9 na kupoteza 1 tu, hiyo niliotoka kuelezea. Lakini pia leo alifanya kitu ambacho hakijaonekana sana kwenye msimu huu katika kikosi cha Yanga. Ndio alikifanya kwa mara ya kwanza kule Ubaruku wakati wacheza na Ihefu, lakini na leo hii amekirudia tena akikutana na mwalimu yule yule mpinzani wake Zuberi Katwila. Kivipi? Rotation, yani mabadiliko ya kikosi ambacho kimeonekana mara kwa mara kikicheza katika tuseme kikosi cha kwanza. Baadhi ya wachezaji kwa kiasi kikubwa leo hii walibadilika. Alifanya hivyo wakati alipofungwa 2-1 na Ihefu. Alibadilisha wachezaji wengi zaidi ya 6 katika mechi waliocheza dhidi ya Ihefu, ambapo wale waliozoeleka kuwamo katika kikosi cha kwanza kadhaa walianzia nje na wengine hawakucheza kabisa. Sasa leo hii pia alilazimika kufanya hivyo mwalimu Miguel Gamondi, na sio kwa sababu ya mbwembwe, la hasha. Tunatambua wote kwamba Yanga siku ifikapo tarehe 20, kumbuka leo ni tarehe 16, tarehe 20 wana mechi muhimu sana ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakayocheza dhidi ya Medeama ya nchini Ghana. Katika mechi hiyo Yanga hatima yao inashikwa pamoja na mechi hiyo, kwamba yenyewe piga ua garagaza, wakitaka kujiweka kwenye nafasi nzuri wanapaswa kushinda, maana Yanga iko mkiani kwenye msimamo wa kundi lao, ambapo wana pointi 2 tu kwenye kundi lao. Piga ua lazima washinde dhidi ya Medeama ili wajiweke katika nafasi nzuri ya kusonga mbele kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, kwa maana kwenda katika hatua inayofuata robo finali. Sasa zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mechi hiyo, leo hii alilazimika atake astake, Kimahesabu lazima afanye rotation kubwa, wachezaji wengi wasiocheza nao wapate nafasi ya kucheza, na ikumbuke kwamba Yanga ina wachezaji wengi wenye kiwango bora, lakini tu kwa sababu wachezaji hawawezi kucheza wote kwa pamoja, wanacheza wachezaji 11. Ndio maana wengine huonekana zaidi, wengine waonekane mara kwa mara, si kwa sababu hawana uwezo, la hasha, ni kwa sababu hiyo niliyotaka kueleza pamoja na mpango wa mwalimu. Sasa leo hii mwalimu Miguel Gamondi alifanya mabadiliko makubwa ambayo siku yalionyesha ni kwa namna gani kikosi chake kina nguvu mno, ni kwa namna gani kikosi chake kina wachezaji wengi wenye ubora, hata wale wasioonekana kama nilivyotoka kueleza. Alikuja na mfumo wa 4-3-3, lakini tatu yenyewe sasa hii ya katika viungo ilikuwa ni kwa umbile la V kama unavyoona hapa, lakini mwisho wa siku ni 4-3-3, au mwingine anaweza kusema ni 4 baada ya golikipa, walinzi wa 4, kiungo mmoja, viungo wawili wa ushambuliaji, washambuliaji watatu, lakini kimsingi hii ni 4-3-3. Naweza kusema hivyo kirahisi kabisa. Na golini alikuwa Djigui Diarra, namba 2 leo hii alicheza Kibwana Shomari. Tunakumbuka wote, amekuwa akisema mara kadhaa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kazini kwake kuna kazi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujio wa Kouassi Attohoula Yao ambaye amekuwa akicheza mara kwa mara akionyesha kiwango bora na kufunga bao moja akitoa pasi saidizi za mabao 5, na hivyo kumlazimu mwalimu Miguel Gamondi kulazimika mara kwa mara kumtumia yeye Kouassi Attohoula Yao, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Lakini leo hii alipata nafasi Kibwana Shomari dhidi ya waajiri wake wa zamani Mtibwa Sugar, maana alitokea kule kabla ya kutoa Yanga. Nambari tatu alikuwa mchezaji mwingine wa zamani wa Mtibwa Sugar, Nickson Kibabage. Halafu katikati alikuwepo leo hii Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Baka. Huyu alikuwepo hapa alikuwa ni Salum Abubakar Shwaboy. Yes, yeye alikuwepo hapa, lakini mbele yake sasa kwa kushoto alikuwepo Stephane Aziz Ki, kulia Maxi Mpia Nzengeli. Alafu katika washambuliaji wale watatu kulia kulia huku alikuwepo Jesu Moloko, kushoto alikuwepo Mahlatse Makudubela maarufu kama Skudu, mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, mgongoni namba 6. Alafu mshambuliaji kinara alikuwepo Clement Mzize. Katika Mtibwa Sugar goalkeeper alikuwepo Mohamed Makaka, lakini namba 2 alianza Saidi Kazi, bwana mdogo huyu miongoni mwa wale ambao wamekuzwa na kituo cha vijana cha Mtibwa Sugar. Under 20 amefaulu na sasa yupo katika timu kubwa, Saidi Kazi. Halafu namba 3 alikuwepo Nixon Mushi, kijana mwingine huyu zao la Mtibwa Sugar. Mabeki wa kati hapa alikuwepo Nasri Kombo, hakuwa peke yake, alikuwa ni pamoja na Oscar Masai, huyu amelelewa katika kituo cha Azam. Hapa kwa mfumo wa 4-4-2, katika hawa wanne sasa katikati alikuwepo Juma Nyangi Ganambali, hakuwa peke yake, hapa alikuwepo Omari Selemani. Halafu hapa alikuwepo mchezaji nyota aliyekuwa katika kiwango bora hivi sasa, tunazungumzia winga Ladack Chasambi, namba 7 mgongoni. Winga wa kulia alikuwepo Kasim Haruna Tiote. Washambuliaji wawili alikuwepo kwa upande wa kulia hapa, alikuwa anaonekana upande wa kulia ni Mateo Anton, halafu upande wa kushoto alikuwepo kuna bwana aitwaye Twalibu Mhenga. Hivyo ndivyo Mtibwa alivyokuja, lakini mpaka kufikia mapumziko ni Yanga ndio walikuwa wakishambulia zaidi na walikuwa wakiongoza kwa walifunga bao moja lililotokana na mkwaju wa penalty uliowekwa wavuni na Stephane Aziz Ki baada ya Clement Mzize kuchomoka vizuri kwenda nyuma ya mabeki wa Mtibwa Sugar akafanyiwa faulo ambayo alifunga Stephane Aziz Ki. Lakini wakati huo Yanga walikuwa wamepoteza nafasi kadhaa za kufunga. Kwa mujibu wa mwalimu Gamondi, mpaka half time yeye aliziona nafasi 11 za wazi za kufunga, lakini hawakuwa wamefunga, wakaishia kufunga bao hilo 1-0. Lakini kipindi cha pili Yanga wakacharuka zaidi. Safari hii makosa ya kutotumia nafasi walau yalipunguzwa, na hasa baada ya mabadiliko kadhaa yaliyofanyika. Yaliyofanyika ilikuwa ni pamoja na kuingia kwa Peodoh Pacome Zouzoua akichukua nafasi ya Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia aliingia Faridi Musa, lakini pia baadhi ya mabadiliko yaliyofanyika yalikuwa ni pamoja na Clement Mzize Walid, nafasi yake alichukua Kennedy Musonda. Nini kilitokea? Mwisho wa siku Yanga wakaongeza mabao mengine matatu. Bao lilifungwa na Kennedy Musonda, zuri sana. Bao lilifungwa lingine na Stephane Aziz Ki, na bao lingine lilifungwa na Skudu Makudubela ambalo lilikuwa ni bao zuri litokanalo na mpira wa kucurve.
Ule mpira mkunjo akiupata kutokea upande wa kushoto anakocheza, akaingia ndani akapiga shuti ambalo golikipa Makaka hakuweza kulicheza, ingawa lilimparaza kuna miongoni mwa wachezaji wa Mtibwa Sugar. Mwisho wa siku Yanga wakashinda kwa mabao 4-1, lakini mwisho wa siku ni Yanga ndio waliokuwa wakilishambulia zaidi lango la Mtibwa Sugar. Mwisho wa siku Yanga ndio walimiliki mpira zaidi mpaka mwisho wa mchezo. Kwa wastani walimiliki mpira kwa asilimia 78 dhidi ya 22 tu za Mtibwa Sugar, lakini walipiga mabao hayo 4 na mwisho wake sasa Yanga wakatimiza mabao 30 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni wastani wa kufunga bao moja katika kila baada ya dakika 30, kwa sababu ana mabao 30 katika mechi 10. Ina maana wastani kila mechi mabao 3 na kila dakika 30 bao moja Yanga hao. Lakini mabao waruhusu, wameruhusu mabao 6, likiwamo moja walioruhusu leo lililofungwa na Seif Rashid Karihe, ambalo ukilifuatilia kwa ukaribu utaona kana kwamba mwamuzi kidogo alipitiwa na wasaidizi wake, kwa sababu Ibra Bacca alifanyiwa faulo kabla ya mpira kumkuta mfungaji na kufunga dhidi ya Djigui Diarra aliyekuwa ametoka kidogo kama kawaida yake, na bila shaka hii ni wake up call kwake, asiwe anatoka hovyo, kwa sababu ipo mipira namna ile inakwenda wavuni. Ni kweli kulikuwa na makosa kwa mwamuzi, kwa sababu ilionekana dhahiri Ibra Bacca alifanyiwa faulo kabla mpira kumkuta mfungaji, lakini kama pengine Djigui Diarra angekuwa katika eneo lake huku kwenye goalkeeping position sahihi, pengine angeweza kucheza mpira. Hii ni wake up call kwao.